Ah, Martha vipi?
Safi.
Mambo?
Poa.
Uko vipi? Uko poa?
Niko poa.
Ehe, za siku.
Nzuri.
Umependeza.
Jamani, mke wa mtu tena nimependeza.
Au sio?
Kitenge.
Ah, sawa. Alafu Martha, wewe si unajua vipi kuhusu jibu langu lile ambalo mimi nilikwambia nakutaka? Naona kama unanihangaisha vile. Shida ni nini?
Jamani we kaka. Simekwambia mimi jamani nina mume wangu nishaolewa.
Ah, hasa mume wako anakupa nini Martha? Mume wako kwa jinsi wewe ulivyo hivi, wewe ilibidi uwe na mwanaume kama mimi.
Yaani hata kama niwe nimeolewa sijui ananipa nini, hata kama anipe 200 kwa siku nile mlenda, nile bamia nyanya chungu, wewe hiyo haikuhusu babangu.
Sasa wewe yule mshikaji wako hana hela, hana nini, anakupa nini yule?
Jamani, hebu kwanza nisikilize. Yule ni kila nyanya.
Masa. Mpaka sasa uko hapa na huyu mshikaji vipi? Hujaenda gengeni?
Baby. Sasa unaona hivi jamani alivyonikalia njiani. Yaani kila nikitaka kupita ananiziba.
Kakusimamisha nani yako? Oa bro vipi?
Oya blaza eh. Kwanza huyu bwana kama ni mke wako, huyu mwanamke hamna kitu. Huyu mwanamke ni malaya tu. Mimi nimetoka zangu hivi, napita na kuja hivi, yeye ndo kanisimamisha njiani. Kunisimamisha njiani, anaanza kuongea, ah, wewe mkaka mimi sijui nakupendaga kitambo, sijui nini kama vipi naomba nikubalie. Blaza, kiujumla hauna mke, mke wako ni malaya. Huyu ni malaya. Tu huyu hamna chochote.
Ni kweli anachokiongea bro ni sahihi, kwa sababu wewe mpaka muda wote mimi nimekaa nataka nitoke, wewe umekaa hapa, kumbe najua. Oa, da.
Sasa blaza unalia nini wakati mimi nishakusanua kabisa kwamba nani haina haja ya kuumia.
Oa, sikiliza, sikiliza bro, oa sikiliza.
Huyu ni malaya, achana naye.
Oa sikiliza, mimi niko upande wako.
Eh.
Kwa hatua uliofikia na ni ulichonionyesha, mimi naamini kwamba bro anachokiongea ni sahihi.
Ndio. Eh.
No baby, sipo hivyo jamani baby.
Huyu malaya tu hamna kitu. Hawa wanawake wa siku hizi wagaigai wajanja tu hawa.
Wewe ni malaya, wewe ni malaya.
Hawa wanawake wa saizi hamna kitu chochote.
Nimekubalia kwa
Ah ah.
Huyu malaya tu, achana naye.
Wewe.
Wa vipi hapa?
Huyu ni mke wangu ujue. Unanielewa sijui?
Nakusikiliza na kuelewa.
Sasa kutokana na mazingira niliyokuta mimi niko nyumbani eti anakuwa ananiambia anaenda gengeni. Nimewakuta washikaji hapo, huyu mshikaji na mke wangu mimi wanaongea ongea mambo masuala ya mapenzi. Mshikaji kweli nimemsikiliza ni anaonesha dhahiri kwamba ameshakubaliwa. Huyu dem mwanangu mimi simuelewi, huyu dem malaya anaonekana kabisa malafu ni mke
Ndio.
Ah.
wangu mimi.
Udem malaya, udem ni malaya blaza. Kwa hiyo mimi ndo maana hata huyu jamaa nimemchana kabisa kwamba huyu mke wako ni malaya na ikiwezekana achana naye.
Kwa hiyo wewe huyu malaya.
Malaya anaonekana.
Wewe hapo huyu malaya. Basi sikiza, fresh sikia tuondoke malaya mwenzangu.
Eh, hakuna haja ya kubaki na malaya. Ila blaza, mimi ngoja tu nikwambie kitu bwana. Mke wako ni pisi kinoma.
Ah, mimi mwenyewe naniuma bro.
Mke wako mimi nimemtongoza zaidi ya mwezi mzima hajanikubalia. Oya, ile pisi mwanangu, afu yule mke yani. Yule pale haikutakiwa umwache kirahisi mwanangu. Hivi mwanangu nimesema mke wako? Oya, yule ashakuwa ex mwanangu. Pole sana mjane.
Au sio mwanangu? Kwa baya ubwela au sio?